Kwa hiyo asije mtu akachezea chezea huu wakati ukamtizama hakukwambia sijui twende hapa tuchome hivi tukate hapa tufanye hivi tutafanya mara biashara mara moja tufanye hivi na hivi na hivi, mara moja utatajirika, na unajua tukachukue mzigo. Ukakubali kwenda kuchukua mzigo na ukawa mzigo kweli, na ukakupeleka mzigo huo. Vijana wangapi sasa hivi washapasuka matumbo yao kwa dawa za kulevya, wamefanya matumbo yao wamegeuza container, washapoteza muda, wamekufa akiwa na viroba vya cocaine vile ambavyo ukifika ukitua tunaambua jivu. Eti mtu akatoke hapa ende Pakistani akachukue jivu, Zanzibar pana shida ya jivu. Si tunapotezeana wakati tu. Jivu hilo hilo likiachiwa vijana vikokotoni, unaona kwa jivu. Mitaa yote tunaijua, tusifichane. Mitaa yenye ufisadi yote inajulikana. Vikokotoni, kama unataka nikutajie kwa tarehe, na wala si vibaya, kwa sababu hata kwenye Qur'ani miji miovu imetajwa. Sio kwani tusitaje hapa kwetu, na tuna matatizo. Vikokotoni, sijui Mikunguni, Miembeni imepungua kidogo Miembeni, lakini nako ndiko Miembeni kwa hani hedikota ja ng'ombe. Sawa tupo eh? Shamba usisahau Jambiani, mashamba usisahau Kiwengwa. Hivyo vyote vituo vya madawa ya kulevya na vinajulikana. Sasa huenda tukivisema hivi wakivisikia vitafuatiliwa, si kama havijulikani hivyo. Watu wana kama ilivyokuwa magonjwa ya virusi vya ukimwi inajulikana waathirika wengi wamepatikana katika mji gani Zanzibar, waathirika wa ukimwi. Utajua wewe mji gani unaathirika zaidi kwa ukimwi? Mwera. Mwera asilimia total. Hatusemi nani na nani na nani, lakini inajulikana kwamba maeneo ya Mwera waathirika wengi. Huenda tukaogopa tukisema hivi, tusitaje miji ya wenzetu tu. Bububu, hey, hey. Hatari. Pemba nenda zako we, Chake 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 pale utachukua kitakuwa chako ukizubaa. Wete Wete waite huko na utakwenda kweli na utaitwa. Sijakusudia kuyasema hayo kwa kusema kwamba watu wa Wete, watu wa nani wako hivi. Asilimia ya totali ambayo wao wenyewe wanaijua ya maradhi ambayo hivi sasa yanatuletea mashaka, hususan maradhi ya ukimwi na mambo mengineyo, pamoja madawa ya kulevya. Dawa ya kulevya kwa Pemba nenda zako mpaka Wete pale, vijana wanasinzia barazani, wako hivi namna hii, wanazunguka tu. Haya ndo majanga makubwa. Wakati huu tunao wa kutubia. Watu waache madawa ya kulevya, na uwezekano huo upo wa kuacha madawa ya kulevya, uwezekano wa kutubia watu wakaacha matatizo, wakaacha zinaa upo, na Mungu anaweza akatusamehe na magonjwa ya ukimwi yakaondoka. Namwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa haya na ndugu zetu wote kwa ujumla.